Nikukaribishe sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu, simulizi iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile, lakini pia unapata kuisikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Club na msimuliaji wako ni mimi Sumai Salum. Sehemu ya 4, msikilizaji, tuwe pamoja. Kwa kweli uoga ukamshika na kumfanya amwamshe Jeni kutoka usingizini, ambapo Jeni alishtuka sana huku akimwangalia Sofia kwa mshangao. Umesikia iko? Sisikii chochote. Sofia akakaa kimya kwa muda na kupumua kwa nguvu, kana kwamba kitu ambacho kilikuwa kimetokea kilikuwa kikubwa sana. Kisha Jeni akamuuliza, kwani kulikuwa na kitu gani kikilia? Sofia alijikuta akishindwa kumjibu Jeni, kwani mdomo wake ulijawa uzito ghafla. Walikaa pale wakitizamana, ambapo Jeni aliamua tena kujilaza kwenye kochi, ila Sofia aliogopa hata kwenda chooni kwa muda huo. Msikilizaji, mida ya mchana Jeni alishtuka na kudai kuwa kwa sasa usingizi umeisha na anaweza kufanya vitu vingine. Kwa vile Sofia aliogopa kwenda jikoni kutokana na mlio wa vyombo, akaamua kumwomba Jeni akapike chakula ili waweze kula. Dada, usije ukanifanyia kama mambo ya jana. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Haya, ngoja niende huko jikoni. Ila unataka nipike nini? Kuna maini kwenye friji ukayachukue alafu upike na ubwabwa. Hakuna tatizo. Jeni akainuka na kuelekea jikoni ili aweze kuandaa hicho chakula. Ila alipofika jikoni, kama alivyoona jana ndivyo alivyoona leo pia. Kuna sufuria ilikuwa limefunikwa jikoni. Akasogea na kufunua la kwanza, akaona maini yakiwa yameungua vizuri sana, tena yakiwa bado ya moto. Kisha akafunua sufuria lingine ambapo napo akaona wali ukiwa umepikwa vizuri sana. Jeni akatabasamu na kujiuliza zaidi kuhusu tatizo la Sofia. Yaani anapika mwenyewe alafu anasahau. Basi hapo nikienda kumwambia mbona umeshapika atashtuka sana. Bora leo nisimwambie. Ngoja nirudi tu nikakae sebleni kisha nitamwambia viko vinachemkia. Kisha Jeni akatoka jikoni na kwenda pale sebleni ambapo alimwambia Sofia kuwa ameacha vinachemkia. Akamwona Sofia akipumua kidogo kwa vile aliona kuwa siku hiyo hakuna maajabu yaliyotokea. Alafu akaendelea kupiga stori mbili tatu ambapo Jeni alimuuliza Sofia kuhusu swala lake la kupoteza kumbukumbu. Tatizo la kupoteza kumbukumbu? Mimi sina tatizo la kupoteza kumbukumbu. Ama kweli mgonjwa huwa hajijui. Yaani dada, hujui kabisa kama una tatizo la kupoteza kumbukumbu? Sina hilo tatizo Jeni, niamini jamani, hilo tatizo sina kabisa. Haya basi, ngoja mimi nikusimulie kitu. Kuna stori moja nilisoma kuhusu misekule. Yaani unaweza ukaishi na misekule ndani bila kugundua. Kuishi nayo kivipi? Unaweza ukashangaa unakaa kwenye nyumba, labda umepanga, kumbe mwenye nyumba ana misekule yake. Basi ukiwa umekaa tu unashangaa kama mtu amepita fulani hivi na baadaye umuoni tena huyo mtu. Hiyo ndo misekule. Ui, mbona yanatisha hayo mambo? Pole dada, nilisahau kama hizo stori huzipendi. Kweli sizipendi. Ila ngoja kwanza, mtu unawezaje kugundua kama misekule ipo ndani na unawezaje kuiepuka? Ila dada wewe, si ulisema kuwa haya mambo uyafikirii kabisa, alafu upendi stori zake ni za kufikirika. Naomba niishie hapo, au umesahau kama ulisema kuwa hakuna misekule duniani? Kisha Jeni akainuka na kuelekea tena jikoni huku akiwa amemwacha Sofia akiwa na maswali mengi sana. Cha kwanza, aliwaza uwepo wa misekule na matukio ambayo huwa anayaona kwenye ile nyumba. Kwa kifupi, yalikuwa yakimstaajabisha sana. Jeni akarudi tena na kumwambia kuwa ameshaandaa chakula mezani, ila Sofia alijikuta akitaka kufahamu mengi sana kuhusu hiyo msekule. Akaamua kumuuliza Jeni. Jeni akamuomba wakaulizane maswali hayo wakiwa wanakula. Na Sofia alielekea mezani na kujiwekea chakula huku Jeni naye akiwa amejiwekea chakula chake. Kisha Sofia akamuuliza tena Jeni kuhusu hayo mambo ya msekule. Ila Jeni akampa masharti kwamba sio vyema kuongea wakati wanakula, inatakiwa amalize kwanza kula alafu ndo atamuelezea zaidi. Walipomaliza kula, Jeni alipeleka vile vyombo jikoni kisha akarudi kukaa sebleni ambapo Sofia akaanzisha tena yale maswali yake. Haya, niulize sasa nikujibu. Je, misekule inaweza kufua nguo? Kufua nguo? Sijui. Labda mwenye ile misekule akiongoza. Sasa misekule inaweza kufanya vitu gani? Mimi ninachojua misekule inaweza ikala chakula chako cha ndani. Mimi ninachojua misekule inaweza kula chakula chako cha ndani, lakini pia huwa inapelekwa kulima. Basi labda mwenye msekule akiamua kuiambia ifue inaweza ikafua. Basi niambie, mtu anawezaje kujua kama anaishi na misekule na vipi unaweza kuiepuka?
Kuhusu kuishi nayo, unaweza kugundua kama unakuta vitu vimefanyika ndani ambavyo ndivyo sivyo, ila kuiepuka sijui, maana mimi mwenyewe ile story sijaimalizia. Je, misekule inaweza ikamdhuru mtu? Misekule haina ufahamu dada, sidhani kama inaweza kumdhuru mtu. Kwa kweli leo nimeamini kuwa kumbukumbu zako huwa zinapotea, maana nakumbuka ulivyoniambia kuhusu upendi kusikiliza stori hizo, na leo unaonekana kuwa na shauku kabisa. Kweli dada, unasahau. Unajua nini Jeni, kiukweli hizo stori mimi huwa siziamini kabisa, ila kuna mambo fulani fulani hivi yananichanganya, ndio maana nakuuliza, ila siku moja utayajua tu. Wakiwa wanazungumza pale, Ibra naye akawa amerudi kutoka kwenye mihangaiko yake, ambapo Sofia akamkaribisha mmewe moja kwa moja akaenda kumpakulia chakula kwanza, huku Ibra akimshukuru sana Jeni kwa kuweza kushinda na mke wake. Usijali kaka, mimi nipo pamoja nanyi. Sofia akamkaribisha Ibra, ambapo Ibra alikula chakula kile huku akikisifia sana kuwa ni kitamu. Nani kapika? Jeni huyo. He, huyu mtoto anajua kupika sana. Sofia akatabasamu tu baada ya Ibra kumaliza kula kile chakula, kisha akatoa vile vyombo na kwenda kuviweka na vile vingine vichafu kule jikoni. Kisha akarudi sebuleni ambapo Jeni naye hakutaka kukaa zaidi, kwani aliaga na kumfanya Sofia na mmewe kuinuka na kumsindikiza, ila hawakumfikisha hadi kwao. Kisha Ibra akamwomba Jeni uwepo wake kesho yake tena. Jeni akasema hakuna tatizo, atakuja. Walirudi nyumbani huku Sofia akifurahia uwepo wa mume wake. Kwa kweli nafurahia siku hizi unawahi sana kurudi. Lazima niwahi kurudi mke wangu, maana siwezi kukuacha na hali hiyo. Sofia akamwacha mmewe aende kuoga, kisha na yeye akaelekea jikoni ili aoshe vile vyombo ili aweze kukaa na mume wake kuzungumza mawili matatu. Alipoingia jikoni alishangaa sana kuona vyombo vyote vimeoshwa na vimeshapangwa kabatini. Kwa kweli alijikuta akipiga kelele na kumfanya Ibra mfuate kwa haraka sana. Vipi Sofia, nini tena mke wangu? Misikule, misikule, misikule imefanya nini? Ibra alikuwa akimshangaa mkewe na kuangaza macho yake huku na huko kuangalia kama kuna chochote, lakini hakugundua kitu. Ibra alikuwa akimshangaa mke wake na kumuona kama ni mtu aliyekuwa akichanganyikiwa, maana mambo aliyokuwa akiongea hayakuwa na mantiki yoyote ile. Aliamua kumuinua mkewe pale chini na kuelekea naye chumbani, kwani alikuwa kama kapigwa na bumbuazi. Walipokuwa chumbani sasa, Ibra aliamua kumwacha kwa muda kitandani, kisha yeye kwenda kuelekea kuoga kama alivyokuwa amepanga. Kwa kweli Sofia hakujielewa kabisa na kuhisi hadithi za Jeni za kuhusu misekule zikianza kumwingia akilini vilivyo na kuona ni kweli ile nyumba yao ina misekule, maana kila akiangalia yale matukio kengele hatari ndivyo ilivyozidi kulia kwenye ubongo wake. Wakati akiwaza hayo, akasikia kama mlango wa sebuleni ukifunguliwa na kufungwa, kana kwamba kuna mtu akiingia na kutoka, ila akajiuliza kuwa itawezekaneje ikiwa alishafunga mlango huo wakati wanaingia ndani. Kwa kweli woga ulimshika mpaka pale Ibra alipotoka bafuni kuoga na kumkuta mkewe akiwa amejikunyata. Ibra alimfuata mkewe na kukaa naye karibu, kisha akamkumbatia na kumuuliza kwa ukaribu, kwani nini tatizo mke wangu? Unajua napata shida sana kukuelewa. Hata mimi Ibra sielewi kwa kweli, yaani sielewi kabisa. Unajua kwangu inakuwa ngumu sana kwa sababu sijawahi kuishi na wanawake wajawazito. Tatizo Ibra, nikisema uniamini. Hebu sikia, tulipotoka hapa tumeenda kumsindikiza Jeni, ila kulikuwa na vyombo vichafu jikoni. Tumerudi ili niende nikavioshe na kuta vyote vimeoshwa, wakati hapa ndani tuko mimi na wewe tu. Nimekaa hapa tena nasikia mlango wa sebuleni ukilia. Sasa hayo mambo yana maana gani mume wangu? Kama hayo mambo ni ya kweli basi kuna makubwa. Mi nahisi kuna misekule humu ndani. Hebu Sofia, tusiongelee hizo habari maana usiku huo ndo unazidi kuendelea, tutashindwa kulala. Kisha Ibra akamwomba mkewe ajiandae ili angalau watoke kwenda mahali wapate kubadilisha hali ya hewa. Sofia alipomaliza kujiandaa, yeye na mume wake walitoka mle ndani na kufunga mlango vizuri kabisa, kisha wakapanda kwenye gari yao na moja kwa moja Ibra akaelekea na mkewe hotelini ili kutimiza lengo lao la kubadilisha hali ya hewa. Ila kichwani alikuwa na maswali mengi sana ambayo hayakuwa na majibu kwa wakati ule. Baada ya kuwa msikilizaji, wamekaa pale wakapata chakula, lakini pia wakapata juisi. Ibra hakuweza kula, yeye alikuwa akinywa tu juisi taratibu, ambapo Sofia akamwomba kuwa kesho aende kumpeleka kwa Siwema. Kikubwa alichokiwaza ilikuwa ni kama Sofia anaongea ukweli kuhusu yale matukio, basi lazima kuna kitu kinaendelea kwenye ile nyumba yao. Pia akawaza kuwa kama ni kweli, basi huenda majirani zao ni wachawi. Ibra alikuwa kimya tu huku akinywa juisi taratibu, ambapo Sofia alimwambia kwamba kesho yake ampitishe kwa Siwema ili akamsalimie. Kwani kujuavyo wewe utataka kumwambia mambo yanayoendelea nyumbani. Tafadhali usimwambie kabla tujafanyia uchunguzi. Wala hata usijali, mi nataka nikamsalimie tu. Ibra alikubaliana na mke wake, ingawa alielewa wazi lengo lake kwenda kwa Siwema ilikuwa ni kutaka tu kuzungumzia kwa namna mambo yanavyowakabili. Lakini baada ya hapo kisha wakaondoka kurudi nyumbani. Wakati wanarudi nyumbani kama kawaida, wakamwona yule mtoto akisimamisha gari yao kama ile siku ya kwanza, ila kwa kweli leo Ibra hakutaka huo ujinga kabisa, na akampita kama vile hajaona chochote, na kufika mbele akasema kuwa hawatoenda tena kula kwenye ile hoteli, kwani ilionekana kama vile ile hoteli ina mahusiano ya moja kwa moja na yule mtoto. Walifika nyumbani na moja kwa moja wakaenda kulala, kwani Ibra hakutaka kupoteza muda wa kujiwekea mawazo ya tofauti. Kulipokucha, msikilizaji, kama walivyopanga, Ibra alijiandaa huku Sofia naye akijiandaa, kisha wakatoka pamoja na kufunga mlango kama kawaida. Ibra alimpeleka Sofia mpaka kwa Siwema na kumwacha hapo, ambapo Sofia alimgongea Siwema, ila Siwema hakufungua mlango. Alikaa takribani karibia masaa mawili bila ya kufunguliwa mlango. Ikabidi aketi tu pale kumsubiria Siwema. Kwa upande wa Jeni, baada ya kumaliza kazi zake za nyumbani za asubuhi, kwa sababu aliahidiana na Sofia kwamba ataenda tena kesho, basi akaamua kumwaga mama yake kisha aende kwa Sofia. Mwanangu ndo shanogewa kwenda huko. Hapana mama, nenda tu kumpa kampani. Si unajua anakaa peke yake anachoka. Sawa, msalimie. Haya. Jeni alipofika nyumbani kwa Ibra akakuta geti lipo wazi, akaingia moja kwa moja ndani. Lakini alipofika hakumuona mtu pale uani. Alipofungua mlango wa kuingia sebleni akakuta pia upo wazi. Akashangaa kwamba mbona pako wazi. Lakini alivyoingia ndani akaanza kuita, Sofia, da Sofia, da Sofia, nimekuja. Lakini hakuitikiwa na mtu yoyote. Akajitia moyo na kujifariji kwamba huenda Sofia ameenda sokoni, hivyo akaona hana budi kufunga mlango, kwani alijua Jeni atakuja. Hivyo basi akaketi pale sebleni. Wakati amejilaza pale ndipo usingizi mzito ukampitia. Siwema alitoka ndani tena, alionekana akiwa amechoka sana. Alipomwona Sofia alishangaa na kumuuliza, "He Sofia, mbona asubuhi asubuhi umefika hapa saa ngapi?" "Nimefika muda tu dada, nimegonga we ila hujafungua. Ndio nikaamua kukaa hapa nje. Pole sana kwa kweli, hata sikusikia ulivyogonga mlango. Karibu. Kwanza najishangaa leo nimechelewa kuamka kiasi hiki. Vipi, kwema lakini?" "Kwema tu dada. Kwa hiyo naweza kwenda kuoga kisha tukaendelea na mazungumzo ya hapa na pale?" "Ndiyo dada, wala hata usijali." Kisha baada ya Siwema kutoka kuoga akaandaa chai na kuanza kunywa. Ila Sofia alipokunywa kidogo tu alikimbia nje na kutapika. Hivyo basi ikamfanya Siwema awe na mashaka juu ya afya ya Sofia. "Vipi mdogo wangu, twende hospitali?" "Hapana dada, nadhani nimetapika kutokana na mimba." "Wao, una mimba? Hongera sana." "Asante dada. Vipi, umeshaanza kliniki?" "Bado sijaanza, ila nitaanza hivi karibuni." "Ni vyema ukaanza mapema kliniki mdogo wangu." "Hakuna tatizo dada, huko kliniki nitaenda tu, ila alionileta hapa leo kwako ni mengine kabisa." Msikilizaji, baadaye kilichofuata, Sofia alimwelezea mkasa mzima Siwema kutokana na yote anayokutana nayo, kutokana na yule binti Jane, na yote kuhusu chakula ambacho kilikuwa ni cha haraka sana Jane alichokiandaa, namna vyombo vinavyooshwa na kufutwa na kupangwa kabatini, kila kitu alimwelezea, na namna ambavyo alitapika akakuta matapishi yamefutwa, na namna ambavyo Ibra alikuwa akipotea ndani katika usiku ule, vyote aliweza kumwelezea. Lakini Siwema akamwambia, Mbaya hapo ni Jeni, na ndio maana hadi anamsimulia hadithi za kutisha. Hivyo cha kufanya kama Jeni ni mbaya na anamsimulia zile hadithi ili kusudi aogope, aondoke mle ndani, alafu yeye aende kuolewa na Ibra. Lakini yote ya yote alimwambia kwamba waende kwa mganga. Sofia akamuuliza wataenda lini kwa mganga, akamwambia tutaenda kesho asubuhi, kwa sababu yule mganga ana watu wengi, tukienda asubuhi basi tutafanikisha mapema. Basi makubaliano yao ilikuwa ni kwamba wataenda kwa mganga kesho. Ilipofika jioni, Ibra alirudi kwa lengo la kumpitia mke wake. Wakati anafika tu na anataka kuaga waondoke, Siwema akampongeza Ibra kwamba hongera shemu. Hongera kwa nini? Si kwa mtoto ajaye. Oh, asante. Basi sawa. Akamshukuru pale kisha akaaga. Lakini wakati wanaagana Sofia na Siwema, Ibra akasikia kwamba Siwema anamuuliza Sofia, vipi kuhusu kesho, nitakuja au wewe utakuja? Siwema akamwambia Sofia, wewe uje mapema tu. Basi baada ya hapo, walipokuwa njiani wakiondoka, Ibra akamwambia mke wangu, mke wangu jamani, hivi unawezaje kutangaza habari za ujauzito ukiwa mdogo hivyo? Kwani ni vibaya Ibra? Sio vibaya, lakini sio wakati sahihi. Wakiwa wanaendelea na safari yao, Ibra akapita karibia na njia ile hoteli ambapo mbele kidogo walikaona kale katoto, ila leo kalionekana kamelala chini na kumfanya Sofia ashtuke sana. Kisha Ibra akamwambia, achana na habari zako katoto, hakana jema na maisha yetu, wala usishtuke. Safari ijayo sitapita tena njia hii. Wakaendelea na safari yao hadi walipofika nyumbani kwao. Sofia alishuka na kufungua geti, kisha Ibra akaingiza gari ndani, alafu akafunga geti na kufungua mlango wa kuingia ndani. Kwa kweli Sofia alishtuka sana kumuona Jeni akiwa amelala kwenye kochi na kuita Ibra kwa nguvu aliyekuwa akipaki gari lake vizuri. Ibra aliingia ndani huku naye akishangaa, kwani halikuwa jambo la kawaida. Sofia alishikwa na hasira sana na kumsogelea Jeni pale kwenye kochi na kumkurupua kwa kumpiga, ambapo Jeni naye alishtuka kama chizi na kuanza kupiga kelele za mwizi tena kwa nguvu kabisa. Tukutane sehemu ya 5 ya simulizi hii iliyotungwa naye mwandishi Atuganile Mwakalile, Nyumba ya Maajabu. Naitwa Sumai Salum, kwa heri.